Kujisajili, huu ndio mwonekano uliopo, lakini najua huu mwonekano utakuchanganya. Unatakiwa kutoka hapa unavyoiona hii home, hapa kwenye home unatakiwa ukliki hapa kwenye nani. Unaona nikikliki hapa home, nikikliki hapa, huu ndio mwonekano. Sasa huu ndio mwonekano sasa wa akaunti yako kama AgroDealer. Sasa katika AgroDealer tuna modules kama sita hivi. Kuna store, kuna inventory, kuna expenses, kuna client, kuna supplier, kuna reports mbalimbali, kuna purchases, alafu kuna sales. Kumbuka MazaoHub unaweza ukaitumia kwenye simu na unaweza ukaitumia kwenye kompyuta. Kwa hiyo password zile zile ulizoingilia ndizo ambazo unaweza ukazitumia kwenye kompyuta, kwa maana kwamba ikiwa kama web. Tutajifunza kwa undani namna ya kutumia upande wa web. So hatua ya kwanza kwenye MazaoHub, baada ya kufungua akaunti, unatakiwa ukliki kwenye store. Store hapa unatakiwa kusajili store yako. Yaani maana kwamba unawezekana wewe ni AgroDealer alafu ukawa na maduka hata 10, 20, mawili, matatu. Sasa hapa unatakiwa kusajili store. Kama una duka moja, maana yake hapo utaingiza duka moja. Na duka ile utakaloingiza maana yake lazima uingize duka la kwako. Kwa maana kwamba hapa naweza nikajisajili kama Juli Agrochemicals. Si ndio? Juli Agrochemicals. Unaona Juli Agrochemicals. Maana yake hii labda litakuwa ni Juli Agrochemical ya kwanza. Naweza nikawa na maduka mengi mengi tu, kwa hiyo nikawa ni duka la kwanza. Hapa lazima usajili location. Ni muhimu sana kuweka location. Ngoja nikuonyeshe hapa, lazima allow location. Kwa hapa naenda kwa allow location. Ni muhimu kuweka location kwa sababu unapotaka kufanya biashara na unapofanya biashara ya AgroDealers, lazima watu wajue unapatikana wapi, na itakurahisishia hata mtu anapotaka kudeliver bidhaa labda pembejeo kadhaa, labda kwa jumla, ajue uko located somewhere. Lazima upick location. Kwa hiyo unachokifanya una click hapa kwenye hii alama. Nisha click kwenye hiyo alama, sasa inaenda kuchukua location. Manake itakavyochukua location itachukua nani, taarifa ya mahali ulipo. Taarifa ya mahali ulipo. Ina maana mtu yoyote akitaka kuja kwenye duka lake anaweza kuja kiurahisi kabisa. Hapa ninachokifanya ni kwamba lazima nirekodi ni allow hii location ili iweze kunipa taarifa ya mahali uliko. Unajua umuhimu wa hii ni nini? Ni kwamba sometimes hata baadhi ya viwanda vinaweza vikawa vinahitaji vikutembelee. Unaweza ukashare location, ukashare information zako na mtu akajua uko located wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuonyesha taarifa ya mahali ulipo. Kwa hiyo sasa tunaingiza taarifa ya mahali uliko. Kwa hii na kama unavyoona hizi ni taarifa, manake tayari nimeshasajili store yangu. Baada ya kusajili Juli Agrochemicals store ya kwanza ama duka la kwanza, kinachofuata lazima pia umsajili atakayekuwa anakuuzia, kwa sababu kila mtu mwenye ana agrochemicals ana duka la pembejeo lazima ana mfanyakazi wake. Anaweza kawa na wafanyakazi hata wawili, watatu, watano mpaka 10 na kuendelea. Kwa lazima ukiliki hapa hapa kwenye agrochemicals hiyo nani hiyo sehemu ili uweze kufanya nini, uweze kumsajili shopkeeper. Hapa unatakiwa kumsajili shopkeeper. Cha kwanza utasajili jina lake, maana yake kwamba labda anaitwa nani, Adam, unaona, na namba yake ya simu, unaona, na namba yake ya simu. Kwa hiyo utasajili jina lake na namba yake ya simu. Namba yake ya simu hiyo hiyo ndio ataitumia kama address yake. Kwa hiyo sajili jina lake na namba yake ya simu. Kwa hiyo address labda yuko Dodoma. Unaona, tunaweza tukaweka Dodoma. Kwa baada ya hapo sasa tayari umemaliza kusajili store na umeshamsajili na mfanyakazi kwenye store. Na hata kama una wafanyakazi zaidi ya wawili, Watu zaidi ya mmoja unaweza ukasajili kwenye hiyo store. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza ya kusajili duka lako. Kwa hiyo hapa tunaweza tukarudi nyuma sasa, tunaweza tukarudi nyuma. Hii ndio store ambayo tumesajili. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni hatua ya kuenda kusajili sasa malighafi ambayo ni inventory ambayo itafuata.